Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Hii ni nPoint Kitaa, na kama ambavyo nilishakuambia kwamba nPoint Kitaa tunakusogezea mambo mbalimbali yanayojiri mtaani. Mzima wa afya?
Mzima, sijui wewe.
Mi mzima pia. Mtazamaji wa nPoint angetamani kujua kwanza, hii shughuli yako ya upishi umeianza lini? Una muda gani katika hii shughuli yako?
Hii hapa shughuli yangu ya upishi, mimi hapa shughuli zangu za upishi ni kama ni biashara yangu. Sasa hivi nina miaka tu mingi tangia hapo nilipokuwa msichana, biashara zangu mimi ni za upishi wa mitaani mpaka katika hizi bekali bekali nimeshafanya sana kazi. Mpaka leo ndo nimefikia hapa.
Kwanza wewe unakaa wapi? Maana kama tunavyoona hapa ni sehemu ya kazi, si ndio? Au makazi yako yako hapa pia?
Makazi yangu mimi kwetu kabisa nilipotokea ni Msasani hapa hapa mtaa Kasto, ila mimi mwenyewe nimetoka, nimehama, yani hapa nimepanga, naishi Kinondoni.
Sasa hapa wewe unajishughulisha na upishi wa nini?
Mimi hapa najishughulisha na supu na chapati. Binafsi biashara yetu saa 12 kamili wanatakiwa wateja wetu wawepo washapata huduma.
Kwa maana hiyo wewe unatoka Kinondoni saa ngapi mpaka uhakikishe umefika hapa saa 12 mtu akija aweze kujipatia supu?
Yani mimi hapa, yani maximum nimeamka mimi saa 8 kamili, kama kuchelewa siku moja moja ipo labda na madakika, mpaka nikienda Ilala, nikirudi, nikifika hapa, yani mpaka saa 12 mimi supu hapa tayari. Na maisha ningetoka kule saa 8 mpaka nikifika hapa saa 10 nainjika biashara yangu, nafanya na biashara zingine mpaka muda wetu wateja watakapofikia.
Kwa hiyo wewe ukitoka Kinondoni unaenda Ilala kufanyaje?
Kuchukua nyama.
Ukitoka Kinondoni mpaka hapa unatumia usafiri gani?
Napanda daladala.
Hiyo saa 10 daladala zinakuwa zimeshaanza kutembea.
Yani daladala yani hapa zinakesha. Daladala yani kila siku zipo. Yani saa 8 tu daladala ipo. Wenyewe tuna masaa yetu. Ikifika muda huu daladala unaipata. Ikifika muda fulani ndio unakuwa unachelewa kidogo. Kwa hiyo wenyewe tunakuwa tunalenga.
Kazi yako hii ina changamoto ambayo labda inaweza ikakufanya muda mwingine ujihisi kuikatia tamaa, useme labda niache nikatafute kazi nyingine?
Yani changamoto zipo nyingi sana. Yani changamoto zipo nyingi kila siku. Siku nyingine unaweza ukalala au kuamka asubuhi umechoka, ukaenda uko Ilala, ukakutana ukakuuzi, ukakufanya hivi au na kadhalika, ukafika hapa. Siku nyingine unaweza kufanya biashara lakini usiondoke hata na hela. Lakini unaona kabisa mimi nimefanya biashara, nimeuza. Unakuja kuangalia mauzo yako, huoni hata shilingi. Chuma ulete wamejaa, wateja wasaingia wanatujalia hapa, wanaondoka bila kulipa. Yaani changamoto kikweli zipo nyingi.
Sasa
Utamkuta mteja mwingine anakutukana, mteja mwingine anataka kushike bega, yani tafulani tu. Ni sio muongo. Kiukweli faida ipo, hasara ipo. Hamna biashara iliyokosa hasara wala iliyokosa faida. Hasara ipo na faida ipo. Ila mimi hapa nashukuru, kiukweli nashukuru kwa sababu mpaka nalipa kodi. Hapa nilipo na watoto wawili, mimi ndo baba, mimi ndo mama na mama yangu wananiangalia, familia inanitegemea. Kwa hiyo napata, nikipata 5,000 nikimpa, nikipata 5,000 nikitia kwenye mchezo, nikipata 2,000 nikila, nyingine nikiweka hivyo. Yaani mimi hapa najisemea mimi sina sehemu kiukweli, kwa sababu mwenyewe ndo nategemea kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi baba, mimi mama. Hapa nilipo na watoto hawa wawili. Baba yao hana msaada. So baba yao ni familia yao, hamna mtu yoyote kusema mimi anayenisaidia zaidi yangu mimi mwenyewe. Sasa emergency imetokea kama hivi, mimi hapa nafukuzwa na mimi hapa ndo nategemea. Na hivi naamka saa 8 saa ngapi, sio kusema napenda, ila kutokana na mazingira yalivyo, sina elimu. Elimu yangu mimi ndo hii hapa. Yaani hapa mimi ndo nilipo, yani ndo elimu yangu kwamba nikazane ili nile. Uko Uswahilini nimeanake mpaka nimefika hapa, nimetokea Uswahilini. Cha maana hamna nilichokifanya. Kwa hiyo hapa sasa hivi ndo nipo hapa mwenyewe nikasema yani hapa labda nimejikwamua angalau napata hela mchezo, hela kula 2000, 3000. Lakini ndo hatutaki. Sasa sijui wanataka tukaibe, sijui wanataka tujiuze. Maana mimi mpaka dakika hii sielewi.